Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Hali si shwari kati ya Marekani na Urusi. Ni ndege ya Kirusi Su-35 imekimbiza ndege ya Kimarekani ya kivita inaitwa F-16. Ni kule Alaska. Wanapambana si haba. Juzi juzi tu tulitoa taarifa juzi juzi tu kwamba Marekani imetuma majeshi kwenye kisiwa cha Alaska ili kupambana na majeshi ya Urusi kuyazuia. Na sasa ndege zimeanza kukanyagana angani. Marekani inatoa taarifa inasema kwamba ndege yetu ya F-16 iliruka kwa usalama na kwa nidhamu. Ilifanya hivyo ili kuizuia ndege ya Urusi katika eneo la Alaska, eneo la utambulishi la ulinzi wa anga. Lakini ni mwenendo wa ndege nyingine ya Urusi ya Su-35S haukuwa salama. Mwenendo wake haukuwa wa kitaalamu na mwenendo wake ulihatarisha maisha yetu sote. Kama unavyoona kwenye video hii, ndivyo hali ilivyokuwa. Si mambo ya kitaalamu, si katika utaalamu wa anga, walisema. Kamandi ya Kimarekani ilitoa video ya kushambuliana kwa ndege hizo. Video hiyo ilichukuliwa kutoka kwenye chumba cha rubani cha ndege ya Kimarekani ya F-16, ndege iliyohusika, ndege ambayo inaonekana kama ndege ya kivita ya F-16. Picha zinaonyesha ndege ikikaribia ndege nyingine ya Urusi. Ndege hiyo ni ndege inayoshambulia kwa kurusha makombora ya nyuklia. Ndege hiyo inaitwa Tu-95MS, ni ndege yenye uwezo wa nyuklia. Lakini ndege hiyo ilikuwa imesindikizwa na ndege nyingine ya Urusi inaitwa Su-35S. Ghafla Su-35S ikaanza kuifuata F-16 ya Marekani. F-16 ya Marekani ilipoona hali si shwari, ikaamua kutimua mbio na kuwapisha Su-35S ya Urusi na Tu-95MS ya Urusi. Tu-95MS ya Urusi, ndege hatari yenye uwezo wa nyuklia. Baada ya kuona hali si shwari, ndege ya Kimarekani F-16 ikabadili mkondo wake ghafla na kuanza kuruka mbali na ndege ya Urusi ya Tu-95MS. Jeshi la Urusi likatoa taarifa. Lilisemaje jeshi hilo? Lilisema kwamba ni ndege zetu hatari za Tu-95MS, ndege za kubeba makombora ya kimkakati ya nyuklia. Ndege hizo zikiendeshwa na kikosi cha wanaanga wa Urusi zilifanya safari ya kawaida juu ya maji ya bahari ya Bering karibu na pwani ya magharibi ya Alaska. Safari ya ndege hizo ilidumu zaidi ya masaa 11. Usindikizaji wa ndege hizo ulitolewa na ndege nyingine za Kirusi. Ni ndege mbili za Kirusi. Ndege hizo ni Su-35S na Su-30SM. Jeshi lilisema wakati huo, ikisisitiza kuwa safari hizo zote za ndege hufanywa kwa kufuata sheria za kimataifa. Hiyo ikabainisha haswa ni kwa nini ndege hiyo ilikuwa inalindwa. Ililindwa vizuri sana. Ililindwa ili madhara yasije katokea, kwa sababu ndege hiyo inabeba silaha za maangamizi za nyuklia, ni Su-35S na Su-30SM za Urusi, zikawa zinailinda Tu-95MS ya Urusi. F-16 ikajichanganya ikaifata tu. Kilichoikuta wanajua wenyewe. Tukio hilo lilitokea Septemba 23. Mkuu wa kamandi ya ulinzi wa anga ya Marekani kaskazini NORAD, huyo mkuu anaitwa Jenerali Gregory Guillot, Alifichua katika taarifa wakati ndege ya Marekani ilipopigwa ikazuiwa na ndege za Urusi ni katika kisiwa cha Alaska. Kamandi hiyo ikatoa video iliyoonekana kidogo, kipande chake nimekiambatanisha kwenye taarifa hiyo. Jeshi la Urusi halijajibu shutuma kutoka kwa NORAD. Jumanne iliyopita, hata hivyo, Wizara ya Ulinzi Moscow ilitoa taarifa fupi juu ya ujumbe ulioharibiwa na kukimbiwa bila kutaja matukio yote na ndege za Kimarekani. Hali inazidi kuwa tete kati ya Marekani na Urusi, na China pia imo ni katika kisiwa cha Alaska.